Hivyo ni rai yangu kwenu nyote kuhakikisha tunaitunza miundombinu hii ili iweze kutufaa kwa muda mrefu. Nasisitiza hili kwa sababu kwa baadhi ya maeneo kumekuwa na vitendo vinavyohatarisha usalama wa miundombinu ya barabara na madaraja. Vitendo hivi ni pamoja na uchimbaji mchanga kiholela pamoja na utupaji wa taka ovyo. Zaidi ya hapo, baadhi ya wananchi wanadiriki hata kuiba alama za barabarani. Hii ni hatari. Huu ni uhujumu wa uchumi wetu. Barabara zikijengwa lazima ziwe na alama. Alama zinazowekwa zina maana kwa madereva. Mnapoziondosha, dereva hajui niendeshe kiasi gani, mbele kuna kitu gani, kuna kona, hakuna kona. Mnahatarisha uhai wenu. Niwaombe sana msitoe alama zinazowekwa barabarani, ni kwa ajili ya uhai wenu. Matuta peke yake yanasaidia sio sana. Alama za barabarani zinazomuonesha dereva mbele kuna nini, aendeshe spidi gani, ndiyo itakayosaidia kusevu au kunusuru maisha yenu. Niwaombe sana. Kuna wale wanaodiriki kuharibu taa za barabarani. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi, tuache mitindo hii. Barabara na madaraja yanayojengwa ni kwa ajili yetu na si kwa ajili ya rais na serikali yake, ni kwa ajili yetu wote. Niombe sana tutunze miundombinu. Ulinzi wa miundombinu hii ni jukumu letu sote. Kwa ndugu wananchi, tuungeni mkono kwenye kulinda miradi hii inayoletwa katika maeneo yenu.